Harambee!
Ni Mkenya mzalendo na amekubalishiwa na familia ya Raila Amolo Odinga kwenda nyumbani kwake na kutembea ili aekelee pia yeye ua lake la kusema pole pole kwa Raila Amolo Odinga. Rigathi wa GASHAGUA akiwa kwenye msafara wake akielekea pale nyumbani kwa Raila Amolo Odinga, basi ameweza kushangiliwa na watu wengi na kuonekana akijaribu kuwanyamazisha, lakini wapi, wanamuimbia nyimbo za kumsifia, nyimbo za kumumiminia sifa teletele, wakisema wimbo ni one time, wimbo ni one time, wimbo ni one time. Je, viongozi wa ODM wamestuka na jambo hili wakishangaa kana kwamba kwani Rigathi wa GASHAGUA anaweza lete total standstill in Kisumu County kwa sababu amesimamisha watu wengi na inaonekana mafans wengi wanamshangilia na kumshangilia na kumshangilia wakisema one term, one term, one term. Kweli Rigathi wa GASHAGUA anapendwa namna hii ama ni namna gani? Licha yake kuonekana pale kwenye social media akitukanwa na watu, tunaona ndugu ya Raila alisema Rigathi wa GASHAGUA alikuwa rafiki wa chanda na pete wa Raila Amolo Odinga, kwa hivyo anapaswa kupewa pia yeye siku yake rasmi ya kutembea pale Bondo County ambapo ataekelea maua yake, na ni leo hivi ambayo imewashangaza mpaka Wakenya wengi wamekuja pale kwenye mitandao na kusema that hey, ndugu yake Raila Amolo Odinga ako na roho safi kwa sababu ya kumkubali ama kumruhusu Rigathi wa GASHAGUA hata baada yake kukosa kwenye mazishi na lambilambi, amempatia fursa rasmi ya kukuja kutembea na kuzuru eneo la Kisumu City ambapo atakuwa akiekelea maua yake kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga. Kwa kweli kitumbua kinazidi kuchimbuka, kitumbua kinazidi kuingia mchanga na mambo yako namna hiyo, mambo yako live, tuko live bila chenga, tutazidi kukujulisha vile maneno yanazidi kutokea, lakini hivi ndivyo mambo yako pale Bondo ambapo DP Rigathi wa GASHAGUA ameleta total standstill pale Kisumu City, pale Bondo ambapo wakazi wametokea mkubwa kwa mdogo wakisema one term. Je, nadhani Rigathi wa GASHAGUA mbona unafikiria kwa nini Rigathi wa GASHAGUA alipatiwa nafasi rasmi ya kukuja kuzuru eneo ama kaburi la Raila Amolo Odinga hata licha yake kukua hawasikizani kisiasa? Unadhani mbona familia ya Raila Amolo Odinga ikampatia nafasi akuje atembee? Tutazidi kukujulisha mengi kwenye Kenya 360 News. Zidi kukaa kwenye mitambo yetu na tutazidi kukuletea mambo yanavyozidi kuchipuka.
Hivi ndivyo hapa nywele zinaundwa. Hapa ziko kichinjio.
China dogo.
China. By the way, leo tuko China. Leo umenileta China.
Nilikwambia nitakupeleka China ukasema siwezi.
By the way, leo nimepelekwa China.
Huku ni wapi?
Huku ni China, tuko China.
Huku ni wapi? Hata joto yenyewe unaisikia
Mpaka nimesweat. Guys, Safara Gathimiti for the first time nimekuja China, napiga advert nikiwa China.
kuja China.
Place inaitwa Dubai.
Dubois Beauty.
Ati panaitwaje? Dubai?
Dubois Beauty B11.
Aha, room. Dubois Beauty B11.
B11, yes.
Na namba ya simu ni
0768 0768
Oh, tukifika.
38
Aha.
ni 0768 38 38 56.
So hapo hiyo ndio tuko Dubois. Ukitaka hizi nywele kama hizi, unaona hii ni ya client anashonewa hapa. Hii inaitwaje hii yenye unashona?
Hii ni body wave
Body wave
frontal.
frontal.
Frontal body wave.
Body wave frontal 22 inches. Hii ni color 2.
22 inches. So guys, watu wenye wanataka kushonewa nywele, kama unaenda mahali unapata nywele ikutoshi, hapa unashonewa direct.
Tunakushonea hapa kama umekaa.
Kama umekaa ni kama hiyo.
Haya, hii ndio nywele ya mama.
So hii ni kama unataka kupeleka mamako parental blessing, wacha atatuambia.
Hiyo ndio nitaivaa.
Ataivaa hiyo, ataivaa tuione vile inatokea. So hapa
In case you want kupeleka mamako, kupelekea your auntie, hizi tunaziitaga mamis za kina mama. Alafu tunawavarishiaga hapa. Kuna watu wenye wanasemaga kichwa ya mam ni dogo, so tunawekeaga hapo hivyo. Unaona hata mimi nikizeeka Gathimiti nitakuwa sawa. Hii nywele ni poa. Hii kitu nimeweka hivi, tunakataga, alafu sasa imesetiwa already, so mama hata atake kuvaa kofia, zile kofia za harusi ama nini, anaweza vaa, atake kuvaa ile maua ya hapa side, anaweza vaa pia.
Iko poa. Aha.
Hizi ndio za kina mama,
Hiyo ni akina mama na ndizo hizi ni tofauti tofauti hizi zote hizi zote.
hizo zote ziko na colors, yes.
Hebu na kuna baka za rasta.
Acha nivae hii yenye ilikuwa inashonwa za rasta.
Baka kuna rasta, huoni kuna ile ya rasta, kuna ile ya laini.
Na hii kitu hata haiongei. Ĩno nĩ ĩraria kana nĩ ũhinyire. Acha nivae moja ya rasta. Nivae gani na rasta? Tuko na mob rastas, tuko na, nivae hii ya rain.
Haya, kuna hiyo rasta alafu vaa hii ya maraini.
Sawa.
Huyu ni kama anataka hata kusurprise bibi yake, ameona
Naona anataka ya rain,
amestuka.
amestuka. Hii ni ya baby girls, ya to baby girls.
Tude mturembo.
Na wale wa mama hawatakagi kuzeeka,
Hii ni ya minji minji.
minji minji. Ehe. By the way, tunakuwaga na kioo hapa tukipea nywele.
Aha. So client akikuja bado kioo iko hapo.
Unajua kuna wenye wanatuambiaga nitaona na nini, ndio hii kioo hapa.
Aha. Aha. So guys, na bado tuko China, Safara Gathimiti in China.
Unaonaje? Hizi ni baby hairs. Itakuja itolewe hii kitu, nifanye kitu inaitagwa kutint. Kutint ni kama kuchange color ya hii kitu, iache kukaa whitish, ikae ni kama ngozi yangu.
Hebu angalia. Sasa kama hiyo ni how much?
Hii tunauzaga na 4500.
4500.
4500 including kuinstall. Yes.
Yes.
Na tuko bado na hizi. Hizi ni za 6500.
Rasta.
Yes.
Kama una pesa ya rasta, hii ni rasta una not less,
Zinaitagwa knotless. Siku hizi zinaitwa knotless sana.
na ni safi. Hizi ni umeshuka.
Yes.
We.
Sisi tumetengeneza hizi.
We, lace ni tamu sana. Na hapa ndipo zinaundiwa.
Tunauda kila kitu hapa sisi, hatutoi China eti ndio tukuje tuuze.
Hebu vaa hiyo not less.
Hapana.
Hiyo imemalizika.
Mchukue hako kanini.
Wow.
Ready to wear.
Ready to wear.
Where and go.
So hiyo sasa iko kwa market hiyo.
Iko kwa soko. Iko kwa soko. Hii sasa ikimalizika hivi na tumeuda na vitu zetu.
Tumeunda na vitu zetu, material zote ni zetu. Inakuwaga ya 4000.
Na mna distribute kwa ma wholesale?
Yes. Tunauzaga both wholesale na retail. Songe kwa kioo kidogo ndio nikuonyeshe. Unaona hii kitu kuna venye sasa nitaistyle, nikate hii kitu mtu akinunua. Unaona hata imechorwa na mahali imechorwa hapa, itabidi sasa na mimi niikate vizuri. Alafu kama mtu anataka ishikwe, wanaitaga mosodo.
Mosodo
Oh, ni mosodo hapa.
Mosodo ni ile style ya kitambo.
Mosodo ni hii sasa.
Aya, Tabu ishike nione.
Nita style hivi mosodo.
We, na ni supu.
Unaona mosodo? Sasa si ile mosodo ya kitambo. Sasa itakuja ni style hivi. Alafu niweke baby hairs hapa hivi. Kuna venye nitaiweka hiyo elastic band ishike, wanaitaga siku hizi glueless.
Glueless.
Ikuwe glueless. Si venye wasichana siku hizi wanapaka glue huku, unapatana na mtu amekauka huku, ni nini baya na wewe? Si uvae hii glueless. Sisi hatupaki maglue huku. Ati uso yako iharibike hapa. Sasa sisi tunaifanyaga ikuwe glueless, na ukitaka kugawia mahali popote, tuseme tunataka kuenda harusi, tuseme kaa sasa hivi Gathimiti ako na harusi yake na nataka kuiangusha hivi, nafanya tu hivi. Glueless ni kumaanisha unaweza gawia any part na nisonge kwa harusi nikiwa hivi. Kwa harusi nitaenda nikiwa hivi sasa. Sita need kushida niki.
Na mnaona hiyo nywele mnaiona hapo imetoka hapa saa hii. Hapa ndio imetengenezwa.
Imeshonwa tu hapa hivi ukiona. Imeshonwa ukiona.
Sasa ndio unaingia sasa kuitengeneza. Na mnasema bado mnafundisha watu kushona hizi nywele.
Yes. Monthly inakuwaga 20,000. Na unajua tu na hiyo mwezi moja tu.
Monthly 20,000.
Ni 20,000. Na tuseme mtu wa, si unajua tumeubwa tofauti tofauti. Kuna mtu anajuaga na 1 week, lakini kulipa utalipa 20K. Sababu wewe ndio nini yako ndio iko juu sana, lakini kulipisha tunalipishaga na 20,000.
Oh, akili yako skills. Oh.
Yes.
Right. So the guys this mnajionea huku hizi zote zinaundiwa wapi? Hapa.
Dubois Beauty.
Na kama zile za nini, kuna hizi maafro hair.
Afro. Tuko nazo. Nimekwambia huku uko China hakuna kitu naweza kosa.
Ndio hiyo afro sasa. Kama hii sasa.
Yes. Afro old school.
Hebu tuone.
Tunaziitaga old school. Tuseme sasa tunaenda kwa musician wa siku hizi kuna Gemi, sijui nini, tunatakikana tuende tukiwa nini, ndio hizi madong madong very
Gemi Festival. Ndio hii ingine.
Hapo kanatoka dogo.
inatoka tu 2000 peke yake, 2000.
Bao mbili.
Na ukienda Gemi usiende bila hii, siwaambie wakienda Gemi wasiende bila hii.
Inapakwa mafuta ama?
Inapakagwa spray. Niko na spray za hizi vitu, alafu unaichana according to venye unataka. Ukitaka ikue kubwa sana sana.
Ai, bado inaweza kuwa kubwa Sasa hiyo nini iko tu chini.
Saa hii imeenda na kichwa yangu. Wewe kama kichwa yako ni kubwa, unachukuaga hii brush, unachana tu hivi according to venye tu sasa kichwa yako iko,
Oh. Kama kichwa ni kubwa
Ukitaka ikuwe ndogo ndogo.
itaenda na kichwa yako.
una finya finya.
Ukitaka ikuwe dogo, unachukuaga vidole zako unaifanya hivi, unaona hivi tu inaweza inakuaga kidogo, unaifanyaga tu hivi kuiboda tu na kwa kadogo, although haiwezi kuwa dogo vile unafikiria eti kadogo sana.
Ukitaka ikuwe ndogo. Lakini hiyo ikuwe kidogo sana.
Hivi tu unaishape according to venye unataka.
Wow.
Yeah. Haya, hii nayo inaitwa Afro headband.
Afro headband.
Afro headband ni kumaanisha iko na hii kitu hii.
Oh, iko na hii.
So itakuwa kuna ya mbele na kuna ya nyuma. Kuna haka kameingia mbele, kuna kanyuma.
Hebu kadunge tuone.
Nivae tuone.
Na wewe kila kichwa yako yote natoka.
Mimi ni muuzaji wa nywele, so najua vitu zote ni wagwan na mimi. Hii sasa tukienda date mahali ni ile haraka haraka, sitakuchelewesha.
Ati goja, ati unasema aje eti hii ni gani, hii ni gani?
Sitakuchelewesha.
Goja goja.
Hii ni yenye unanipigiaga simu, unatoka na dakika ngapi? 3 minutes utakuwa hapo.
Hii inakuwa umemaliza inatoka.
Hii ni huwa huwa, halafu nifanye hivi bila kioo nitoke, nikuje nikikaa hivi, si nitakuwa smart?
We. Kabisa kabisa.
Sasa hiyo ni date, hot date, tunaenda na wewe, sitakuchelewesha na nitakuwa smart, na nitakuwa smart.
Hautanichelewesha kabisa.
Yes.
So guys, ati hapa ni wapi tuko? Hebu wakumbushe.
Kwa Dubois Road, opposite Perida Center. Duka yetu iko huku Dubois Beauty B11.
Dubai, B11.
B ni kumaanisha ni basement.
Oh, tuko chini.
China dogo.
Kabisa kabisa. Wow.
Yes.
So guys manze, hivyo ndivyo kuko hapa na mambo iko namna hiyo. So hapa ndio tunaona mambo inazidi kuendelea hapo.
Nĩngũkuonia.